Mbeere Kaskazini. Daniel Kariuki, KTN.
Naam, katika taarifa ya tanzia mtazamaji ni kwamba watu wanne wa familia moja ni kati ya watu sita walioaga dunia kufuatia ajali iliyofanyika usiku kuamkia leo katika eneo la Ngoluni, barabara ya Itangi kule Mbooni kwenye kaunti ya Makueni. Sita hao walifariki baada ya lori la kubeba mawe lililokuwa likiendeshwa kwa mwendo wa kasi kupoteza mwelekeo na kuigonga matatu wakati ilikuwa steji. Watu wengine 11 walinusurika kifo na wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Makueni. Steven Nzioka na taarifa hiyo.
Ni ambulansi zikiendelea kufikisha majeruhi wa ajali ya Mbooni kwenye hospitali ya rufaa ya Makueni, huku wakuu wa afya Makueni wakisema tayari wamedhibiti hali ya wagonjwa 11 walionusurika.
Katika hiyo accident tumepata wale wamepata ajali na kuna wale wamepata serious injuries, zile zinaitwa fractures, head injuries, na wengine wamepata zile tunaita soft tissue injuries. Lakini tumeweza kuwahudumia vile inawezekana.
Hawajaumia sana, lakini kuna wawili wamezidiwa. Kuna huyo mtoto tunapeleka ICU na kuna mmoja amevunjika miguu yote miwili.
Kutokana na ajali hiyo, watu 6 waliaga dunia huku familia moja ikipoteza watu 4.
Kuni kijana wake alikuwa amemaliza form 4, alikuwa amekujiwa na family members, mamake na siblings wanne. So after kukuja jana jioni, ilikuja jana saa 2, by saa 4 tukapata, already nimeshapata wawili, huyu mwenye wa Makueni Boys, mtoto mwingine anaitwa Dan, ako grade 1. Sasa naendelea kuwa na hao wawili, wanne sijui kama wako hai.
Kwa siku kutwa, familia zimekita kambi kwenye makafani ya Tawa kutambua miili ya wapendwa wao, huku baadhi ya manusura wakielezea kuwa dereva wa lori alikuwa akiendesha gari bila kuwa makini.
Nilipoteza mke wangu, tulikula na lunch na yeye na kufika mahali inaitwa Ngoluni, yu ilikuwa Asavili, kufika pale nini inaitwa Mukimwani, akaingia kwa Nissan. Akiwa katika Nissan, katokea hiyo kisanga ya Nissan na loli.
Mimi kusema kweli, hiyo dereva simuelewi, alikuwa anaendesha gari vibaya, alikuwa anaendesha na mwendo wa juu. Hata tukikuja tukirudi akaenda hivyo hivyo tu, ndio tulijipata huko tushagongana.
Kamanda wa polisi Mbooni East Ibrahim Karani amesema kuwa kati ya watu 6 walioaga dunia, mmoja alikuwa mwanafunzi. Steven Nzioka, KTN, Makueni.
Naam, turejelee siasa mtazamaji. Kampeni za uchaguzi mdogo eneo bunge